Na mimi naitwa Christopher Beda. Hapa nipo na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke, huyu hapo. Mimi na imani kwamba uko salama kabisa. Tisha sana mzee wa data.
Yeah.
Sasa mzee wa data, licha ya kwamba Yanga wameanza vizuri sana ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi, changamoto zipi ambazo Yanga jiandae nazo hasa kuelekea Januari ambapo mechi ya ligi ya mabingwa watakutana na Al Ahly? Kiufupi naweza kusema kwamba watakutana na Al Ahly mfululizo, yani mechi ya kwanza na ya pili pia. Sasa ni changamoto zipi ambazo Yanga inabidi wazifanyie kazi na zitawasaidia huko mbeleni?
Yeah, umeuliza swali zuri, swali zuri haswa, kwa sababu Yanga ni kweli wameanza vizuri sana. Namna wanavyocheza ndivyo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi kwenda mbele inavyochezwa. Hakuna soka sambusa, hakuna soka biriani, unacheza kimalengo. Objective football. Yanga wamefanya hivyo na hasa katika mechi ya pili waliocheza dhidi ya JS Kabylie kule Algeria. Licha ya presha kubwa, shinikizo kutoka kwa mashabiki, kurushiwa chupa, bado walipata pointi moja walioihitaji. Mechi ya kwanza dhidi ya FAR Rabat, excellent, wakapata ushindi wa bao 1-0. Mechi ambayo pengine wangeweza kupata mabao mengi zaidi kama si umahiri wa golikipa Reda Ahmed Tagnut wa FAR Rabat aliyecheza save 8 na kuruhusu bao moja. Maana Yanga ilipiga mashuti 15, 9 on target Chris, asilimia 60 ya mashuti yote yalilenga shabaha, wakapata bao 1-0. Pointi tatu ndio muhimu zaidi. Mechi ya marudiano bila bila JS Kabylie dhidi ya JS Kabylie kule nchini Algeria. Kwa hiyo wana mambo mengi mazuri hasa juu ya kucheza kwao kwa pasi za kwenda mbele, sio sideway passes, sio kushoto kulia, sio kwenda nyuma kufurahisha mashabiki, la hasha, ni kumfurahisha kocha Pedro Gonçalves, ni kuwafurahisha mashabiki kwa ushindi, sio pasi nzuri halafu mpate matokeo. Msimu uliopita ligi ya mabingwa Yanga mechi 6 ilikuwa timu ya pili kwa kumiliki zaidi mpira baada ya Mamelodi Sundowns asilimia 64 kwa wastani per mechi. Yanga ilikuwa ya pili inamiliki mpira wastani asilimia 59, wastani ikipiga pasi 362 zinazofika, Mamelodi wakiongoza pasi 451, halafu akaishia makundi. Yanga waliongoza kupiga mashuti mengi, mashuti 84 mechi 6, wastani wa mashuti 14 kila mechi, halafu wakaishia makundi kwa kufunga mabao 5. Sasa msimu huu wameanza na gia kubwa, naamini ndio maana unasema wana mazuri mengi. Pointi 4 zinawafanya wao kwenye kundi lao la B, wao na Al Ahly wana pointi sawa, wote pointi 4. Lakini Al Ahly wako juu kwa sababu tu ya tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu. Al Ahly wamefunga mabao 5, wameruhusu mabao 2. Yanga wamefunga bao 1, hawajaruhusu bao lolote. Ni timu mbili tu mpaka sasa kati ya timu 16 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi hazijaruhusu wavu wao kutikiswa, ni Yanga na Pyramids. Kwa hiyo haya ni mambo mazuri nimejaribu kuyagusia, lakini changamoto kubwa nazoziona mimi Chris, zipo nyingi, lakini kubwa naziona ni mbili. Moja ni juu ya kubadilisha nafasi kwa mabao. Hili tatizo linaendelea kwa Yanga, tena limekuwa kubwa zaidi hivi sasa kulinganisha na Yanga yenyewe katika ligi ya mabingwa msimu uliopita. Iko vipi? Msimu uliopita unajua nimekugusia hapa, Yanga miongoni mwa vilivyowakwamisha wakaishia hatua makundi kwenye kundi la A, wakimaliza nafasi ya tatu, vinara wakiwa Al Hilal Omdurman ya Sudan, wa pili MC Alger, ya tatu Yanga, ya mkiani ilikuwa TP Mazembe. Kilichowakwamisha Yanga mbali na mambo mengine ilikuwa ni uwezo wao wa kubadilisha nafasi kwa mabao. Yanga nimekwambia walimiliki sana mpira, wakafika eneo la mwisho, wakafanya majaribio mengi, lakini walifunga mabao 5. Sasa mabao 5 katika mashuti 84 uliopiga, yani attempts 84, maana yake uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ya Yanga ulikuwa ni asilimia 5.9, around asilimia 6, ni kiwango cha chini mno. Matokeo yake hawakutoboa. Mechi 6 wakafunga mabao 5, wakaruhusu mabao 6. Lakini msimu huu wameshuka zaidi. Yani hicho kilichowakwamisha msimu uliopita, eneo hili la kubadilisha nafasi kwa mabao ndio imeshuka zaidi. Wajua kwa sababu gani? Hizi mechi mbili Yanga wamepiga mashuti 26 mechi mbili, halafu wamefunga bao moja, yani bao moja katika 26. Hii tunaita goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Unachukua idadi ya mabao Chris, chini unaweka idadi ya mashuti yaliyopigwa, unazidisha kwa 100. Moja ya 26 zidisha kwa 100 utapata asilimia 3.8 plus around asilimia 4. Kumbuka msimu uliopita walikwama kwa uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao asilimia around asilimia 6.
Sasa hivi around 4%, maanake wameshuka kwa around 2%. Hili ni eneo ambalo sipolifanyia kazi itawakwamisha. Lakini eneo la pili ni juu ya kufikiwa sana kwenye lango lao. Yanga wanafikiwa sana hivi sasa, katika hizi mechi mbili zimeonyesha hivyo kwamba msimu uliopita kwenye mechi 6, Chris, Yanga mashuti ya kulenga shabaha ambayo wapinzani waliyapiga dhidi yao yalikuwa mashuti 15, mechi 6 wakaruhusu goli 6. Maana yake magolikipa Djigui Diarra kwenye department yao walicheza saves 9. Sawa?
Ndio.
Kwa maana nyingine 60% ya mashuti yote yaliyopigwa na wapinzani wao kuelekea langoni mwao walicheza. Halafu 40% yakawa mabao ambayo ni mabao 6 katika mashuti 15 waliopiga kulenga shabaha. Msimu huu mechi 2 dakika 180 Yanga washapigiwa mashuti ya kulenga shabaha mashuti 7. Si unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri kabisa mzee.
Msimu uliopita mechi 6 wamepigiwa mashuti 15. Msimu huu mechi 2 tayari washapigiwa mashuti 7.
Ndio.
Jambo hili sio sawa sawa, wanapaswa walifanyie kazi. Kwa maana kwamba wanafikiwa sana, sio tu kupitwa, mpaka wapinzani wanapiga mashuti kulenga shabaha. Mechi dhidi ya JS Kabylie, Yanga walipigiwa mashuti 6 kulenga shabaha. JS Kabylie waligongesha nguzo mipira miwili katika mechi hiyo. Ni hatari, ni hatari. Kwa nini walipata sare? Ni kwa sababu golikipa wao Djigui Diarra alikuwa kwenye kiwango bora sana. Mwingine anaweza kusema bahati yao kama sio Diarra. Mimi sisemi hivyo kwa sababu Diarra ni mchezaji wa Yanga. Diarra ni kipa, kazi yake kuzuia michomo isiende wavuni na alitekeleza kwa usahihi. Lakini Chris na watazamaji wako, sio kipimo kizuri kujisifu kwamba mnamtegemea kipa ndo acheze saves ili msifungwe, wengine muwe mnapitwa. Kwa sababu yeye ni binadamu, kuna mechi ambazo ataokoa, ataokoa alafu watu watafunga, kwa sababu nasibu ya kufunga inaongezeka kama mnafika sana. Kwa ufupi, Yanga mashuti 7 waliopigiwa kulenga shabaha, Djigui Diarra kayacheza kwa 100%. Ndio maana wamepata pointi muhimu katika mechi dhidi ya JS Kabylie. Lakini mechi dhidi ya FAR Rabat walau walicheza vizuri kwa sababu shuti la kulenga shabaha lilikuwa moja. Mechi zima FAR Rabat walipiga mashuti 5 tu. Mechi na JS Kabylie walipigiwa mashuti 16, matatu ya block, 13 yakaenda, kati ya hayo 6 akalenga shabaha. Ndio hilo nilolisema. Sasa lazima wafanyie kazi, hasa kwa kuzingatia kwamba hizo mechi nilizosema dhidi ya Al Ahly ya Misri, Al Ahly kwenye mechi zao mbili kwenye hili kundi wamepiga mashuti 31. Wana hasira kweli katika kushambulia. Cheza yao kwa wastani huwa wana wachezaji 8 wanakuwa katika nusu ya pili ya uwanja, wawili tu wanakuwa kwenye eneo lao ambao ni mabeki wa kati, Yasin Marei pamoja na Yasser Ibrahim. Ukichanganya na kipa wao waliobaki kwa wastani average position, tunazungumzia Marwan Atia, tunazungumzia Aliou Dieng, tunazungumzia kina Tahir Mohamed wanakuwa juu, kina Mohamed Ahmed Sherif wanakuwa juu kuja kuwaletea madhara, halafu kina Trezeguet wanakuja kuwadhuru, kina Ben Shaki, kina Ahmed Zizo, wote wanakuwa juu kwa wastani, wanapiga mashuti mengi mengi sana. Katika mashuti 31 waliopiga, 8 yamelenga shabaha, wamefunga mabao 5. Unaona ilivyokuwa hatari.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wakicheza na Al Ahly lazima mkakati namba 1 kuhakikisha hawafikiwi fikiwi. Djigui Diarra hafanywi kuwa ndo shujaa. Mashujaa wao wengine sio kipa wao, itawasaidia sana. Ikibidi basi aendelee kuwa shujaa, sio mbaya, lakini nafikiri ni vizuri kwenye mipango yao wahakikishe kazi ishe huku kabisa, kusiwe na nafasi kwa wachezaji wa Al Ahly kuja kulifikia lango lao kama itakavyokuwa watakapocheza dhidi ya JS Kabylie katika mechi ya marudiano kwa Mkapa, amini jijini nchini Tanzania, inaweza kawa New Amaan Complex au vyovyote, lakini watakapocheza mechi nyingine tena dhidi ya FAR Rabat kule nchini Morocco, lazima wahakikishe kipa wao hafikiwi. Cha nyongeza kizuri wanapaswa kukiendeleza baada ya hizo changamoto ni Djigui Diarra. What a performance. Unajua, ili ufanye vizuri kwenye CAF pamoja na mambo mengine yote, lazima uwe na kipa bora sana. Al Ahly wakati wanatoa ubingwa msimu wa 2023-24, kipa wao Mustafa Shobeir alicheza saves 29 katika mechi 9 alizocheza. Kaka mkubwa Shenawi yeye aliumia, alicheza mechi 3, aliruhusu bao moja lililofungwa na Pacome Zouzoua msimu wa 2023-24. Lilikuwa ndio bao pekee la msimu mzima kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali wakati wanatoa ubingwa. Alipoanza kudaka goalkeeper Mustafa Shobeir, Al Ahly bado walikuwa wanafikiwa sana kwa sababu yeye Shenawi alikuwa amepigiwa mashuti 4 kulenga shabaha, akaruhusu moja. Shobeir mashuti 29 kacheza saves zote. Kwa hiyo utasema Al Ahly wamechukua ubingwa ni kwa sababu tu ya kipa. Ndio, si kipa wao, ndo kazi yake. Sasa Yanga mpaka sasa wanabebwa sana na Diarra.
Hasa katika mechi dhidi ya JS Kabylie. Ni jambo zuri, ni kipa wao, ndiyo kazi yake, ndio maana wanamuita screen protector. Lakini kwenye changamoto za kushughulikia ni pamoja na hii, asifikiwe fikiwe Diarra. Hilo ndio ambalo naona majibu ya swali lako juu ya nini cha kufanya Yanga katika changamoto ili zisiendelee kuwepo, zifanye kazi, lakini mazuri wayaendeleze, ikiwamo kucheza kimkakati. Pasi zao zinaenda mbele, wanashambulia sana Yanga. Mechi mbili kupiga mashuti 26, kati ya hayo 12 yamelenga shabaha. Ndio timu inayoongoza kupiga mashuti mengi ya kulenga shabaha kuliko timu zote mpaka sasa, kwa sababu imepiga mashuti 12 ya kulenga shabaha, ikifuatiwa na JS Kabylie mashuti 10, Stade Malien mashuti 9, alafu Al Ahly mashuti 8.